Zangu katika imani, nafahamika kwa jina la Abdulraheem Swaliyah, ni miongoni mwa watendaji katika kamati iliyoteuliwa na wazee wa asisi na waumini wa Masjid Islah Kigogo Kati, Abdulraheem Swaliyah Muzammil. Pia ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhadi Kawambu. Na ndugu zangu, ningependa kuweza kuwasilisha muktasari takriban miezi 11 mpaka kufikia hivi leo. Muktasari wa maamuzi ya mkutano mkuu wa waumini wa msikiti wa Masjid Islah Kigogo Kati uliofanywa Jumapili ya tarehe 30 ya mwezi wa 7 2023 ndani ya msikiti huu wa Masjid Islah Kigogo Kati, kati ya Kigogo, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Kamati ya wazee Masjid Islah Kigogo ilifanya mabadiliko ya wadhamini katika mkutano mkuu baada ya waumini kuhitaji ufanyike, na mkutano huo ulifanyika kwa dharura kutokana na mtafaruku uliokuwepo baina ya bodi wadhamini na waumini kwa sababu mbalimbali. A. Bodi ya wadhamini ilishindwa kutoa ripoti ya fedha, mapato na matumizi ndani ya muda wa miaka 5 ya utawala wao. B. Bodi ya wadhamini ilifungua taasisi iitwayo Kigogo Islah Development Foundation bila waumini kujulishwa kupitia mkutano mkuu. C. Bodi ya wadhamini ilishindwa kuandaa uchaguzi kwa sababu kukithiri kwa ubadhirifu mkubwa wa fedha waliofanya. Na hizi ndizo zilikuwa sababu zilizopelekea wazee wa sisi wa Masjid Islah Kigogo kuitisha mkutano mkuu wa waumini kwa lengo la kuchagua kamati tendaji itakayofanya kazi ya kusimamia msikiti mpaka pale uchaguzi utakapofanyika. Uteuzi huu wa kamati ulifanyika na waumini waliweza kuchagua wafuatao. Namba 1 ni Hassan Rajab Mabruk, namba 2 ni Abdulraheem Swaliyah, namba 3 ni Omar Ali, namba 4 ni Abdullah Darwish, namba 5 ni Hassan Gugan, namba 6 ni Mzee Makapu, namba 7 ni Mzee Masik Juma. Kamati hii ilichaguliwa na waumini na kupewa majukumu yafuatayo: A. Kusimamia mapato ya msikiti na kutoa ripoti ya fedha na mapato na matumizi. B. Kuandaa rejista ya waumini kwa mfumo wa fomu na vitambulisho. C. Kufuatilia namna ya mambo ya uchaguzi kupatikana kwa kuzingatia sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, ndugu waandishi wa habari, katika majukumu haya ambayo kamati ilipewa na waumini kupitia wazee wake waasisi wa Masjid Islah, iliweza kuregistered waumini wa Masjid Islah ili kupata kufahamu na kujua kwa ajili ya kuepuka mgongano pindi utakapofika uchaguzi wa kuchagua bodi ya wadhamini. Na kamati hiyo iliweza kushughulika na shughuli hizo, iliweza kuandaa taratibu hizi za vitambulisho na mfumo wa kadi kwa kila muumini wa Masjid Islah. Namna hayo ndiyo yalikuwa majukumu ya kamati tendaji Masjid Islah Kigogo Kati. Baada ya kumalizika kwa mkutano, bodi ya wadhamini waliweza kuleta vijana na kihuni kwa kuwalipa fedha ili waweze kuvuruga mkutano huo. Isivyo bahati hawakuweza kufanikiwa kwenye operation yao kwa sababu waumini hawakuweza kukubaliana na hali hiyo. Wazee wa asisi wa Masjid Islah Kigogo waliitisha mkutano mkuu wa dharura kwa lengo la kuitawadha kamati tendaji ili iweze kufanya kazi ndani ya msikiti. Mkutano ulioitishwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023 siku ya Jumapili. Kwa bahati mbaya zaidi, na ndiyo siku ambayo waumini walipata majeraha makubwa baada ya kuvamiwa na kundi la vijana la wahuni waliotokea Ilala Islamiki. Licha ya waumini kupata majeraha, Walifanikiwa kuwadhibiti vijana hao, huku wakihojiwa vijana hao ni nani waliowatuma. Vijana wale baada ya kubanwa zaidi walijibu kuwa walitumwa na mmoja wa mmiliki wa shule za Kiislamu ambaye anafahamika kwa jina la Mwenye Kombo. Nini makusudio? Makusudio na malengo ya kwake yalikuwa ni kwa ajili ya maslahi yake, ili msikiti wa Masjid Islah uendelee kuwa na taharuki, ushindwe kupata viongozi wake kupitia uchaguzi wa waumini kwa viongozi wao. Ndugu waandishi wa habari, huyu Mwenye Kombo ndiye sehemu kubwa ya matatizo ya msikiti wa Masjid Islah Kigogo Kati. Lengo lake kubwa anataka kupora msikiti huu kwa nguvu za BAKWATA Taifa. Ndugu zangu, katika harakati hizo tulifanikiwa kupata ugeni wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam mnamo tarehe 14 siku ya Jumatatu mwezi wa 8 2023. Tulimpokea Sheikh Walidi baada ya taharuki kutokea. Sheikh Walidi akatuahidi kurudi tena kutengeneza mkutano kwa waumini tarehe 18 ya mwezi wa 8 2023 siku ya Ijumaa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya miaka mirefu, miaka mingi kutokea katika msikiti wetu wa Masjid Islah taharuki kuwa nyingi, alhamdulillah waumini wa Masjid Islah walishukuru na kuridhika baada ya kuona ujio wa Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kuja na kupanga taratibu kwa ajili ya mashala mapana ya waumini wa Masjid Islah kunako uchaguzi kuweza kufanyika. In short, katika hotuba ya Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, aliweza kusema kuwa hapa kuna mtafaruku mdogo sana, kikubwa ni watu kukubaliana ili kuweza kuingia katika uchaguzi, na alitoa siku zisizozidi 45 aidha zipungue siku hiyo. Ndugu waandishi wa habari, baada ya ujio wa Sheikh Walid aliandaa kamati ya uchaguzi, kamati ambayo ilikuwa chini ya uongozi wake, nikiwemo mimi mwakilishi wa waumini Abdulraheem Swaliyah, Hassan Mabruk Rajab na Sadi Eid Rajab. Tulikuwa ni wawakilishi wa waumini katika kamati ya uchaguzi ya Shekhe wa mkoa. Ndugu zangu, mpaka hivi leo tunazungumza ni takriban miezi 11 toka ujio wa Sheikh Walidi katika msikiti wetu kwa makusudio ya lengo ya kupata uchaguzi. Na hii ndiyo hali ambayo inatusababisha kuweza kuzungumza, kupaza sauti. Kwa nini muda umekuwa ni mrefu sana na ile hatima ya uchaguzi haionekani mpaka hivi sasa? Ndugu waumini, ndugu waandishi wa habari, katika vile vikao tulivyokuwa tunafanikiwa kuvikaa vikao vya kamati ya uchaguzi, tuliweza kufanikiwa kujua mambo mbalimbali katika vikao vile. Vikao vile vya kamati ya uchaguzi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam tuliweza kufahamu, kujua namna ya bodi wadhamini walivyogushi katiba ya msikiti ya Masjid Islah, katiba ambayo haikuweza kuitishwa kupitia mkutano mkuu na kujulishwa waumini wa Masjid Islah Kigogo Kati. Ndugu waandishi wa habari, haya yote yalitokea ndani ya msikiti wetu wa Masjid Islah, na ndiyo maana hivi leo tunazungumza nanyi kwa sababu tunaona dalili kubwa za msikiti huu wa Masjid Islah kwenda kupolwa na watu fulani kwa sababu ya maslahi yao mapana. Ndugu waandishi wa habari, tunapaza sauti zetu kwa kusema tunaiomba viongozi wa nchi wa hii ya Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Sheria na Katiba, kabidhi wasio mkuu Rita, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kuweza kutusaidia katika hili ili kufahamu ni kwa nini msikiti wetu unapitia changamoto hizi kwa kushindwa kupata muwafaka wa uchaguzi katika msikiti wetu.
Nimalizie kwa kusema ndugu zangu, kauli nyingi za Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa akisema hajashindwa kutekeleza swala la uchaguzi isipokuwa anapata mtihani mkubwa kutoka kwa viongozi wake wa juu kupitia masala ya kiuchaguzi ya Masjid Islah Kigogo Kati. Na kazi hii ya kurejista waumini ndio kitu ambacho kilichokuja kuwaangamiza hawa watu. Miaka takriban nyuma iliyopita, uchaguzi mwingi ulikuwa ukifanyika hapa Masjid Islah ulikuwa ni uchaguzi wa vikaratasi. Lakini Sheikh wa mkoa alisadiki kutueleza kupitia vikao vile kwamba uchaguzi unaohitajika Masjid Islah ni uchaguzi wa wazi kwa mujibu wa dini, kwamba kila mmoja asadiki kumchagua yule ambaye anahisi ataleta tija ya maendeleo ya msikiti wa Masjid Islah. Nipende kuwasilisha ndugu zangu katika imani, ndugu zangu waandishi wa habari, mtupazie sauti hizi ili watu wafahamu nini kinaendelea ndani ya msikiti wetu huu wa Masjidi Islah. Kwa kusema hivyo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.